Tatizo lako wewe ni moja. Yaani unaishi na mke wako kwa mashaka, ndio maana unashindwa kumwamini hata kidogo. Kiukweli mimi mke wangu namwamini sana sana, ndio maana ninaweza kushika Biblia, nikashika msahafu na nikaapa kabisa kwamba mke wangu hajawahi kunisaliti na wala hawezi kunisaliti. Ndio. Ah. Mm-mm. Huyo ni mke wako. Usitumie nguvu nyingi, muulize taratibu, kwa sababu tayari huyo ni mkeo. Yeah. Okay, haina shida. Ah. Tabia yako sijaipenda. Wewe ni mtoto mdogo, unapoona mtu mzima anaongea na simu unapaswa kubaki ndani kama utumbo na sio kujisogeza hapa kama unavyofanya.
Baba bwana, kwa hiyo unamwamini sana mkeo?
Ndiyo, namwamini. Wewe unataka nimwamini nani wakati yeye ndio mke wangu na yeye ndio ubavu wangu wa kushoto?
Mimi mwenyewe ni mama yangu, lakini simwamini.
Kwa hiyo haumwamini mama yako kwa sababu kuna tabia zozote mbaya anazifanya au ananisaliti?
Hakuna chochote ninachokijua kati ya yote ulioniuliza, ila kama ukitaka kujua kama mama ni mwaminifu au ni mjanja mjanja kama wanawake wengine.
Ina maana unataka kumchunguza mama yako?
Kwa nini nifanye hivyo? Mwenzako mimi situmii nguvu nyingi kwenye jambo dogo kama hilo. Subiri.
Hey. Yes.
Asante binti yangu.
Wala usijali mama, unaonekana upo sawa.
Usijali, ni hali ya kawaida tu.
Hali ya kawaida kutapika?
Ni hali ya kawaida mtu kutapika anapokuwa mjamzito.
Wow, kwa nijiandae kumpokea mdogo wangu.
Kabisa. Na hichi ndo kipindi chako cha kudeka, maana mdogo wako akishazaliwa tu ubize wote unahamia kwake.
Ni vizuri kuongeza idadi ya watu katika familia, ila sijajua baba akipata hii taarifa.
Kuna nini kwani?
Nilimsikia baba akiongea na dokta wake akimwambia kuwa hana uwezo wa kupata mtoto kutokana na ile ajali kabla hajakutana na wewe. Sasa sijui itakuwaje mwenzangu.
Mungu wangu, sasa itakuwaje?
Itakuwaje nini? Ina maana mimi sio binti yake? Na hii mimba je, ni ya nani?
Chunga huo mdomo wako, usiniharibie siku hapa.
Mungu wangu, naomba isiwe kweli jamani.
Nini kinaendelea sasa?
Baba na wewe, matokeo mpaka mwisho wa mtihani. Tulizana basi.
Aya, sawa, nimeshatulia.
Nifuate.
Mbona upo mbio mbio?
Na hataje kuwa mbio mbio na kati mambo yameshaharibika huko.
Kivipi? Kuna nini? Hebu njoo tukazungumzeni.
Mimi sina muda wa kuingia ndani kwako. Inatakiwa tuzungumze na tukubaliane hapa.
Tukubaliane nini na wakati tulishakazungumza kila kitu?
Baba Foti ameshagundua Foti sio binti yake. Na inaonekana amejua muda mrefu tu, sema alikuwa ananichora. Na isingekuwa Foti, ningeumbuka vibaya sana.
Subiri kwanza, imekuwaje?
Foti amemsikia babake akizungumza na daktari, na daktari amethibitisha kuwa Bachu hana uwezo wa kupata mtoto.
Mama we.
Mama we nini? Huu ndo wakati wa kumchukua mwanao. Kama kumlea nimeshamlea vya kutosha, sasa ni zamu yako.
Ama kweli dunia ina siri.
Kuna nini tena?
Wewe unataka kwenda wapi? Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakizungumza.
Baba Foti, tulia. Tulia. Usije ukaniulia mama yangu bure. Haya baba. Pambana na huyo mkeo. Si ndio unasema unamwamini? Vipi? Nikuletee msaafu au Biblia itakufaa? Niambie baba. Utapia kanisani, msikitini au wilayani?
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Sasa jiandae kutupokea.
Baba, mama leo katupiga na kitu kizito.
Wewe nani baba yako?
Wewe ndiye baba yangu, baba yangu mlezi na ndiye baba yangu mzazi.
Pumbavu nini? Ina maana hujasikia mama yako alivyosema?
Kama wewe sio baba yangu, basi na yule sio baba yangu.
Sasa ndo hivyo, ukamtafute baba yako mzazi.
Sasa baba gani yule? Hata fanana na mimi.
Mimi hayo sijui, utajuana na mama yako. Mimi sitaki shobo.
Hutaki shobo na kufuata huko huko.
Sitaki bwana, tokeni. Mimi nimeshasema siwataki kwangu. Sitaki kuona. Toka. Toka bwana, nendeni. Nyie vipi? Sikia. Kuanzia leo sitaki kuona kabisa mbele ya upeo wa macho yangu. Yaani sitaki kuwaona. Sitaki kukuona wewe wala sitaki kumuona mwanao. Endapo kikaidi ukarudi hapa, nitakachokuja kukifanya dunia nzima itaniona kwamba mimi ndo mbaya peke yangu. Nakwambia sitaki kuwaona.
Tukae basi tuongee.
Nimesema sitaki. Sitaki kuwaona. Toka. Afu kumbe wewe unijui. Wewe unijui. Wewe.
Yaani mama, umeniangusha sana. Mimi nilikuwa nakupima tu, matokeo yake umeingia mzima mzima na umeharibu kila kitu.
Ulikuwa unanipima?
Ndiyo.
Kivipi?
Mimi hata sikumsikia baba akiongea na daktari. Nilimsikia tu akiongea na rafiki yake kuwa anakuamini na anakupenda.
Kwa hiyo ile taarifa ya daktari ni ya uongo?
Ndiyo, mimi nilitaka kumhakikishia baba kuwa mkewe ni mwaminifu, na nilijua utasimama imara kwa kusema kuwa hujawahi kumsaliti. Lakini kumbe mama yangu wewe hata sio mwaminifu, na leo umeumbuka kwa mtego mdogo tu wa binti yako. Kunipiga mimi haiwezi kusaidia chochote, Mama Foti. Unachotakiwa kufanya ni kupigana na matatizo yako. Alafu nipeleke kwa huyo baba mpya nikamuone. Ninataka nikathibitishe kama na yeye ni baba yangu, isije ikawa unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia.
Lakini Foti mwanangu, mbona unakuwa mkorofi hivyo?
Wewe ndio umeanzisha ukorofi. Kwani usingechiti hizi kashikashi zote zingetokea wapi?
Karibuni.
Wewe peleka mizigo ndani kisha urudi hapa. Nataka kuzungumza na wewe.
Haya, we kivuruge. Unataka kuzungumza naye nini?
Mama Foti tulia. Safari siwezi kukubaliana kuwa na baba mchongo. Ehe, we baba mpya, lini ulijua kuwa mimi ni binti yako?
Mama yako alinipa taarifa kuwa na ujauzito wangu baada ya miezi 6 kuilea mimba akiwa peke yake.
Hey, mama yangu, dunia simama nishuke.
Nini sasa? Mbona umeshituka hivyo?
Mimi naamini kuwa yule ni mama yangu, lakini wewe kuwa baba yangu mpaka tupate majibu ya DNA. Sasa kazungumza vizuri na mama yangu, sijui umenielewa.
Nataka kufahamu kwa nini ulichelewa kunipa taarifa kuwa una ujauzito wangu.
Kisweta, tafadhali. Tumekuja hapa na tuna matatizo. Mimi sitaweza kujibu maswali ya kale.
Nina haki ya kuuliza kila kitu.
Foti ni binti yako na huo ndio ukweli naojua mimi.
Hebu acheni kugombana. Majibu lazima yapatikane. Hivi we baba mpya, kwani kuna watu wafupi kama mimi?
Kwetu wote ni warefu.
Sasa ndo jiulize, kwa nini mama Foti akuletea mtoto mfupi kama mimi na ingawa kwa wote ni warefu?
Mama Foti, umemsikia? Nataka unieleze. Hii mbegu fupi uliitoa wapi?
Mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu baba mrefu, mama mrefu, alafu mimi peke yangu mfupi. Wewe na kuingia akilini kweli?
Unaniona mimi mjinga? Unaniona mimi fara? Sasa ngoja. Kamtafute baba wa huyo mtoto. Sasa jichanganye urudi hapa tena.
Usiniangalie na macho yako ya huruma. Kiukweli umenikosea sana mama. Hivi kweli mimi wa kutangatanga mtaani hata nisimjue baba yangu? Aya, sasa tunakwenda wapi?
Kiukweli binti yangu, babako alishafariki kitambo sana.
Unasemaje mama?
Mimi mwenyewe hata sielewi babako ni nani. Maana wakati na date na babako, ndo wakati huo huo nilikuwa natoka na Kisweta. Na ndo kipindi hicho hicho nilikuwa natoka na yule marehemu.
Mungu wangu, na ulikuwa unafanya ukiwa ndani ya ndoa?
Sitaki kujua chochote. Mimi mwenyewe sielewi hapa. Kwa hiyo niache.
Baba!
Wow. Wow. Kikweli nimewatafuta sana. Yaani nimezunguka mno, ila nashukuru Mungu nimewaona. Wow.
Unalia kitu gani mama? Wakati wewe ni sterling wa kuchiti.
Nipo hapa nalia. Namlaumu shetani kwa kuniharibia ndoa yangu.
Anataka kunivurugia maisha mimi.
Acha uongo mama. Shetani akuwepo kwenye maamuzi yako, ila ni tamaa zako tu.
Sasa nitafanyaje mwanangu? Babako hajazungumza chochote. Hataki hata kuongea na mimi.
We tulia mama, mimi na baba tunaenda hospitali na majibu yatapatikana si muda mrefu.
Najua sio vizuri kuyazungumza haya mbele ya mtoto, lakini kwa vile mtoto mwenyewe ndo kaibua haya, mimi sioni haja ya kwenda kuyazungumzia pembeni.
Sio vizuri mume wangu. Kama kuna uwezekano tukaongelee tu ndani. Unajua sio sawa kila kitu mtoto ajue.
Na unajua kwamba sio vizuri kumficha mtoto, anaweza kuibua maovu yako muda wowote na saa yoyote ile. Haya, hebu niambie, hiyo mimba ni ya nani? Ni ya yule mpuzi au ni ya yule marehemu?
Unajua mamangu anachekesha sana, yaani anakuacha baba mtu wa maana kabisa, alafu anaenda kutembea na vituko kama wale. Jamani,
Hizi hadithi ni za nyuma kidogo. Sijafanya haya siku za karibuni. Huu ujauzito nilionao ni wa kwako.
Haya, hebu niambie, huyo Foti ni mtoto wa nani?
unaona sasa, hata hajui mimi ni mtoto wa nani. Baba, hebu tuambie majibu ya daktari anasemaje, na ikijulikana kuwa yule bwana Makofia ndio baba yangu, mama, utatafuta mbeleko ya kunibebea. Huwezi ukanichagulia baba chizi kiasi kile, wakati wanaume wenye akili timamu wamejaa tele.
Majibu ya DNA yanaonyesha kwamba huyu Foti huyu yanaonyesha Foti ni mtoto wangu halali kabisa wa kumzaa. Kwa hiyo Foti wewe ni binti yangu. Ndugu yangu, wewe fanya maamuzi yoyote tu. Mimi sina chochote cha kukushauri kuhusu ndoa yako kwa sasa. Yeah.
Vipi, mbona kama povu la kutoka baba?
Kiukweli hawa wanawake sio watu wa kuamini kabisa.
Ehe, ndio wacha kujiaminisha, kwa sababu Mwana FA aliwahi kusema kwamba kwenye wimbo wake usimwamini mwanamke hata kama unamtania.
Nimemsamehe kwa ajili ya mwanangu, la sivyo ningemtupilia mbali, lakini simwamini tena.